Wapenzi watazamaji, ndugu zangu wapendwa, basi kwa mara nyingine tena niko tayari kabisa kuweza kuletea picha nyingine nzuri na ya kuweza kusisimua. Picha hiyo ambayo imechezwa katika mazingira fulani ya kizamani, ikijaribu kuonyesha hadithi halisi ya mfalme mmoja ambaye alikuwa anapenda raia wake katika nchi hiyo. Mfalme huyo alibahatika kupata msichana mmoja ambaye alikuwa ni mlimbwende, msichana mzuri ambaye aliweza kuwachanganya watu katika kijiji hicho, lakini kwa sababu watu walikuwa wanamuonea wivu, wakaamua kumfanyia vigisu pamoja na matatizo mengine. Mfalme akaamua kuwachenjia na kuamua kuwapa moto kali, moto chini kwenda juu. Hebu kwanza tuangalie picha hii mpenzi mtazamaji, ambayo iletwa leo pamoja na Agent Bavo. Picha hii kali ambayo imechezwa katika mazingira mazuri kabisa na imani unaweza ukaipenda zaidi. Ilikuwa ni katika mazingira ambayo ni mazingira ya kutatanisha. Vita alikuwa ametulia.
Tomuntu kileki.
Anasema atakufa mtu leo nakwambia. Hebu kwanza tukaangalie. Tukaangalie labda wenda ikawa mfalme leo anataka kufanya kitu kingine kizito. Kana kabisa mfalme Bavo alivyokuwa anatimka mbio. Wakati visogo na mbariga zilikuwa zimeangalia kwa nyuma. Zidi kushota mpola mpola. Kumbe na Twitter. Mbio wameelekea wapi? Wameelekea kwa huku. Wameelekea kwa nyumanju. Wameelekea kwa nyumanju mfalme. Jamani, usinifanyie hivyo. Uniache. Usinikamate sehemu za nyakwawa. Kwa ni vijana fulani ambao walikuwa wamemkamata mke wa mfalme, au unaweza kusema mpenzi wa mfalme Bavo. Katika kuja moja kwa moja kakuta sasa wanataka kumbaka. Ni majitu ambayo wamezoea kula vitu vya bure bila kulipia. Ama kataka kutimka. Wacha kwanza niendelee, nielekee kwa baby. Piga kisu. Mbele mpiga kisu za sehemu moja zinaitwa kamemere. Pigwa kisu mbele ya mpenzi wake. Yale kwanza utaitandika fresh, huwezi kuja hivi hivi. Kati tunataka tuweze kupata vitu ambavyo waga hatulipii. Tumezoea kupata bure bure. Ndipo ibidi Bavo aweze kumdaka mpenzi wake wakati huo. Akiwa ameshapigwa kisu sehemu za nyakwawa. Kama tunavyofahamu mpenzi maji, Mfalme Bavo yeye waga ni mtu wa Runyamunda. Mateke ya Bunyege na sehemu nyingine. Tucheke kwanza. Tumeshamtilia mchanga kitumbua yake. Itakuwa hana kwa kwenda huyu. Huyu mbuzi. Nyinyi mbwa mmenitilia mchanga kitumbua changu. Cha kwanza nimweke baby chini, alafu nionyeshe kwa nini jogoo waga anavaa pensi lakini hajawahi kucheza kwenye timu ya taifa. Mleta mambo ya kipuzi. Hamwezi mkammaliza mpenzi wangu hivi hivi. Kwanza nionyeshe adabu. Kama tunavyojua mpenzi maji. Kumbe zikaanza kupigwa. Piga mtu. Akamchinja kama kuku. Wacha niwaache. Wacha mtakufa peke yenu. Piga mtu. Mbebavu kama mnamjua. Mtu ambaye anarukaga miteke. Piga moja. Ndio mtanitambua. Mtanitambua leo kwani mmeniulia. Mmeniulia mchumba.
Mukuru tujune.
Kiongozi, tusamehe. Utuonee huruma.
Mukuru tujune.
Kiongozi wewe. Wacha mbavu. Chensai. Mnakula uroda wa bure. Mmeniulia kistobe yangu. Ndipo alikuwa amewafikiria mbali wale vijana ambao walikuwa wanataka kumbaka mpenzi wake. Lakini walikuwa wamempiga kisu mbaya. Wengine walikuwa wametimka, waliobaki alikuwa amewachalazia mbali. Hakukuwa na kingine kilichobakia. Bila mchukue mpenzi wake na kuanza kushota mpola mpola akielekea sehemu zile za nyumbani kwa ajili labda kama amekufa akamfanyia mazishi.
Iwe
Kiongozi. Kitu mpenzi maji uweze kuitazama na imani umeipenda. Karibu katika picha nyingine zijazo kutoka katika mikono ya Bwana Bavo. Hivyo na siku zote tunafundishwa usipende kubaka, usipende kula vitu vya bure bure, unajitahidi kulipia. Asante na chao.